Bila shaka sura za wagombea wote wanne ambao wanang'ang'ania kiti cha urais tarehe 9 Agosti mwaka huu 2022, ikiwa ni pamoja na Profesa George Wajackoyah wa Roots Party, vile vile David Mwaure Waihiga wa chama cha Agano, Naibu Rais William Ruto wa UDA pamoja na Kenya Kwanza, na vile vile kinara wa Azimio Raila Odinga. Bila shaka nina wageni hapa kuchambua masuala mengi tu. Nafikiri Prof umeweza kusikiza hapa na pale tu ulipowasili, lakini pengine nianze na wewe. Umuhimu wa mjadala kama huu wa urais ni nini haswa? Mambo mawili, kwa mgombea urais mwenyewe na kwa wananchi. Na nafikiri kwa wananchi kuna aina mbili, pengine uzungumzie kwa wale wanaomuunga mkono yule ambaye tayari washaamua na kwa wale ambao hawajafanya maamuzi.
Kwanza kabisa nashukuru sana kwa nafasi hii. Kawaida huwa ni fahari yangu kufika hapa ili tuweze kubadilishana mawazo kuhusiana na yale ambayo kwa misingi ya yetu na misingi ya vyombo vya habari ni muhimu katika nchi hii.
Bila shaka, asante.
Pili, nafikiri kwa jumla mijadala kama hii iwe ni katika ngazi ya urais au ngazi za chini, ugavana hadi kufikia wawakilishi wodi ni muhimu. Umuhimu wake huwa katika kuwapa nafasi wawaniaji kuweza kujieleza kuhusiana na yale ambayo labda hawajajieleza katika mikutano ya hadhara na mikutano mingine ambayo wanafanya. Kwa sababu katika mijadala kama hii watu huwekwa mahali maalum ili waweze kujieleza vizuri kuhusiana na sera zao, misimamo yao kuhusiana na masuala mbalimbali. Kwa hivyo umuhimu huu tunaweza kusema kwamba unasaidia wale ambao watapiga kura kuelewa zaidi misimamo ya wale ambao watawapigia kura. Pili, wale ambao hawajafikia uamuzi kuhusiana na nani watayempigia kura, baadhi yao huenda wakaamua baada ya mjadala huo kwamba nitampigia huyu wala si huyu ambaye nilikuwa nikidhania, au nimebadilisha msimamo wangu kuhusiana na swala hili. Kwa hivyo umuhimu wake nafikiri hauwezi kuelezwa zaidi ya hapo kwamba mjadala ni muhimu na ni tabia ambayo tunataka kuweka katika misingi ya historia yetu na demokrasia yetu.
Naam, kama ni muhimu basi kwa mgombea kuweza kueleza bayana ajenda zake kwa taifa, iweje mgombea aseme kwamba hatataka kushiriki? Kitu gani ambacho huenda kikapelekea mgombea kutotaka kushiriki?
Kwa wakati mwingi nafikiri wagombea huamua kutoshiriki kwa sababu kadhaa. Kwanza, iwapo wanadhania au kwa maono yao wanafikiri kwamba misingi ya mijadala hiyo si mizuri hivi kwamba wakienda kujadili huenda ikawapotezea umaarufu kwa sababu ya muundo wa mjadala wenyewe. Pili, huenda wakaamua wasishiriki kwa sababu ya wapinzani. Labda wapinzani wanatumia mbinu mbalimbali katika mijadala hiyo ambazo si kawaida ya mijadala kama hiyo. Kwanza, kutumia lugha ambayo si nzuri, kutumia misisitizo ya yale ambayo si muhimu katika mijadala kama siasa na mambo kama hayo.
No.
Kwa hiyo ikiwa wanaona kwamba mijadala hii au mjadala huu huenda ukaniumiza kiumaarufu, huenda wakasema basi hii haina maana, maana tayari nimeshajieleza na sitaki kwanza iwe ni vuta ni kuvute ambayo itaharibu sifa zangu ninavyozijua.
Lakini jukwani katika masuala ya kisiasa wanazungumza yote haya hadharani. Iweje sasa ikifika wakati ambapo pengine kutakuwa na mjadala ambao una mpangilio kwamba iwe tunahofia kuzungumzia ufisadi, tunaogopa kuzungumzia yule anayetuunga mkono akiwa anatupa msukumo katika urais na kadhalika. Iweje kwamba katika safu ya kampeni iwe ni sawa kutoa cheche za maneno, kutoa matusi, lakini ikiwa katika mjadala inakuwa tofauti?
Lazima tuelewe na Wakenya lazima waelewe kuna tofauti ya mjadala na kuna na misingi au mazingira ya kampeni za kawaida. Katika kampeni za kawaida watu wanaruhusiwa kusema chochote pamoja na matusi. Nafikiri
Lakini nani aliyewapa ruhusa hiyo? Unaposema wana ruhusa, ni wananchi wenyewe ama wao wenyewe katika mazungumzo yao?
wana ruksa. Wana ruksa kwanza. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna yule anayedhibiti kile mtu anachosema katika hadhara kama hiyo. Pili, hatuna taasisi ambayo inapima. Dadangu hapa alikuwa akisema kuhusu matusi. Hakuna yule ambaye anapima ni nani amesema matusi, ni nani ametumia lugha mbaya, ni nani amechochea. Hata katika visa vya uchochezi ambavyo vimepelekwa mahakamani, Sikwambii kimoja, sijaona hatua yoyote ikichukuliwa. Kwa hiyo katika hali hiyo unakuta wako wazi wanasema na wanaweza kurusha matamshi ambayo kidogo yanaonekana si mazuri kitabia katika siasa zetu, lakini wanaruhusiwa. Lakini sasa katika hali ambayo mjadala umewekwa katika misingi ambayo inaeleweka kidogo, inakuwa ni vigumu kwa watu kama hao kuweza kutumia nafasi hiyo kufanya hivyo. Hata hivyo inategemea nguvu, mitindo na mbinu za mwaniaji mwenyewe.
Asante.
Baadhi yao wanaweza kuingiza mbinu hizo hizo katika mjadala kwa kutumia, na tumeziona katika, naweza kukueleza ukinipa nafasi, katika mjadala ambao uliopita tuliweza kuziona mbinu hizo
Katika mjadala. Bila shaka nitakupa nafasi baadaye. Naam, nitakueleza baadaye ili uweze kutufafanua zaidi, ili tuweze kujua kama mgombea fulani aweza kabadilisha nia kwa kutumia mbinu mpya kuweza kuingia katika mjadala.
vizuri. Asante.
Dadangu Immaculate, najua umesafiri kutoka Kitale na kule umeendesha kampeni za mara kwa mara kwa wagombea ambao unaegemea. Lakini tueleze nyanjani, wananchi wanatazamia nini ama wana mtazamo upi ama matarajio yapi katika mjadala haswa huu baada ya kutazama ule uliokuwa wa wagombea wenza,
Asante, asante kakangu Nimrod na pia wale ambao wanatuona, na tuko hapa kusemezana kama Wakenya, maana sisi ni Wakenya na hii ni nchi yetu. Wananchi wanatamani sana kuona viongozi wao wakizungumza masuala ambaye inawakumba
tofauti na vile wanavyoona katika kampeni?
kabisa. Wanataka kuwaona kwamba kama utakuwa rais, swala la uchumi utaliangazia kivipi? Kama utakuwa rais, swala la jinsia utaliangazia vipi? Kama utakuwa rais, swala la vijana na masuala ya teknolojia utaangazia vipi? Mie natoka kule gatuzi la Trans Nzoia ambapo wakulima hawapati mapato kwa ukulima. Basi hiyo ndio fursa ambaye Wakenya leo wanatamani kusikia ni rais yupi ama mgombeaji wa urais atayazungumzia masuala ya kilimo. Haya, wanawake pia wanataka kusikia ni mgombeaji yupi atazungumza kuhusu masuala ya afya. Manake wengi wanajifungua katika sehemu ambazo si nzuri, sehemu ambazo hazistahili, sehemu za kudunisha na kufedhehesha. Wanatamani watoto wao wazaliwe katika nafasi ambazo ziko na ile heshima na utu za kibinadamu. Basi Wakenya wengi hata nilipokuja hapa walikuwa wanasema tunatamani haswa kusikia mgombeaji wa rais katika mrengo wa Kenya Kwanza anayazungumzia yapi kuhusu yenye nimesema. Wanatamani pia kuona kigogo wa siasa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Raila Odinga ambaye nimeona kijana wake ako hapa na namtuma kwamba Wakenya penye natoka wanatamani Raila akuwe kwenye hiyo mjadala. Si kongamano, ni mjadala, anazungumzia Wakenya. Hazungumzii yule mgombeaji wangu ambaye mimi nitampigia kura Dr. William Samoei Ruto. La, anazungumzia Wakenya vile anavyofikiria anaweza endelesha hii nchi iwapo atapewa nafasi. Basi katika nidhamu ya demokrasia ni vyema sana haswa mwanasiasa yeyote awe na heshima kwa Wakenya kwa kukuja kuzungumzia masuala ama ndoto yake vile atakavyosaidia nchi kusonga mbele. Naam.
Asante sana. Najua umetaja neno heshima, nikamwona Philip Itale anatikisa kichwa maana ile neno amelizungumzia sana. Lakini Philip, kwa kuongezea tu, ni nadra sana kwamba mjadala kama huu ukabadilisha nia za wafuasi ambao tayari washapiga hatua na kusema uamuzi wetu ni huyu. Wengi ambao pengine walikuwa hata hawajaamua ama hawajapata ufafanuzi nani atakayekuwa mgombea urais katika chama fulani, wengine walikuwa washafanya maamuzi. Kwa hivyo ni nadra sana mjadala kama huu kubadilisha nia za watu. Lakini upande wenu wa Azimio, hamuoni kwamba mtakuwa mnawanyima fursa wafuasi wenu sugu kuweza kumsikiza kwa makini? Maanake kuna wengi ambao pengine hawajaenda katika mikutano hii ya hadhara kumsikiza Raila Odinga, na wanaposikiza kwenye runinga huwa ni semi chache tu zimechaguliwa hapa na pale, lakini pengine wangepata fursa hii wangeweza kumsikiza kwa mapana na marefu jinsi ya ukomavu wake wa kisiasa na ukakamavu wake na ujasiri wa kukabiliana na wapinzani wake. Hamuoni kwamba kwa yeye kutofika ama kwa yeye kutoa tangazo la kwamba hatafika katika mjadala ule, mnanyima fursa wafuasi wenu kuweza kumsikiza kwa mapana na marefu?
Asante Nimrod. Na nashukuru sana dadangu Immaculate na daktari jinsi ambavyo amejieleza kuhusiana na swala hili la mjadala. Ni vile tu ambavyo nilikuwa nimesema hapo mwanzoni, mjadala ni fursa ambayo mtu hupewa kujieleza, kusema yale ambayo atawafanyia Wakenya, yale ambayo atafanya katika kipindi cha siku 100. Kama wengi husema siku 100 zijazo nitafanya hivi, nitafanya lile. Naam. Dada Gloria alisema kwamba Mheshimiwa Raila Odinga kusema kwamba hatofika katika mjadala wa leo ni kwamba ana uoga. Nikanyamaza manake mimi I've been a good student, napenda kusikiza. Na nikasema mwaka 2017 kulitolewa taarifa na wengine wakanukuliwa wakisema hatutakwenda katika mjadala, na hawakuenda. Wakati huo walikuwa waoga, sio kama tutatumia neno hilo. Kwa hivyo tusije hapa kusema kwamba mtu akisema kwamba hataki kwenda mahala fulani ambapo roho yake haipo ni kwamba ni uoga. Sio uoga, ni ujasiri, ni hekima na ni heshima kwa Kenya. Manake Mheshimiwa Raila Odinga sio mtu ambaye utampata kwamba akiwa katika fursa kama ile ya mjadala wa kitaifa ni mtu ambaye anataka azungumze na Wakenya na kuambia nia yangu na uwezo nilio nao ni hivi na vile, wala sio kumrushia mwenzie cheche za maneno kama tunavyofanya katika mikutano ya hadhara.
Wa kitaifa
Alivyosema daktari kwamba katika mkutano wa hadhara there is no regulator, lakini katika mjadala kama huu kuna wale wanaitwa moderators na wale ambao wamepewa fursa ya kufanya interview hiyo. Kwa mfano kama mjadala wa leo, dada yetu Yvonne atakuwa pale na kakangu mkubwa ambaye tusoma naye alikuwa mbele yangu, Eric Latiff atakuwa pale.
Eric Latiff.
Wao ndio wako na uwezo wakati wanapouliza maswali, mtu akienda kinyume na swali ambalo ameulizwa, wanapaswa kuingilia kati na kusema la, hilo silo swali ambalo tulikuuliza, jibu swali. Lakini ule mjadala ambao tuliuona wa manaibu wa rais, ilikuwa kwamba wale waliopewa fursa ile waliweza kumpa mmoja fursa ya kuweza kusema maneno ambayo hayakuambatana na yale maswala ambayo waliuliza. Mambo kama hayo sio desturi katika mijadala. Ukiangalia katika muktadha wa Marekani, utapata kwamba yule ambaye ana moderate ile presidential debate na ni ya heshima, anaambia wale ambao wako pale, kama ni Trump, kama ni Biden, these are the rules of the game. You have to stick to this. Nikiuliza swali, jibu swali, usiende kinyume na swali.
Naam.
Lakini tunataka hivyo hapa Kenya. Iwapo hayo yatafanyika, mijadala ijayo, hata mimi wakati mmoja Mungu akinipa uhai nitasimama urais, na nitataka kusimama na Gloria pia anasimama urais.
Naam.
Tujadiliane kwa heshima, unyenyekevu na kupeana dhana kwa
Kama mnavyofanya hapa. Kama mnavyofanya haya. Gloria, kuna jambo ambalo lilijitokeza katika mjadala uliotangulia ambapo wengi nafikiri walinukuu na kulizungumzia sana katika mitandao ya kijamii baada ya mjadala uliotokea, na wengi walizungumzia kwamba ni mjadala ambao uligeuka kuwa wa kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta ambaye anaondoka. Je, unahisi hiyo ndio hali ambayo pengine Azimio kwa sasa hivi hataki itokee? Kwa sababu gani? Kwa sababu itamnyima Raila Odinga fursa ya kujieleza yeye mwenyewe, kwamba mtakuwa mnamshambulia mtu ambaye hayuko katika mjadala kuweza kufanya utetezi, na ni jambo ambalo nyinyi kama Kenya Kwanza mmelitumia katika kampeni kuweza kuwashawishi na kuwapa wafuasi wenu kuchachawa kwamba hatutaki fulani kwa sababu anaungwa mkono na fulani.
Kwanza kabisa ningependa kumkosoa Philip kwa sababu mjadala wa presidential debate, it was 2013 ambaye Uhuru Kenyatta hakuenda, naibu rais William Ruto hakuwa mgombeaji wa urais.
Urais.
Yeye alikuwa deputy, alikuwa naibu rais.
Mgombea mwenza.
Na ni kweli kusema kwamba Uhuru Kenyatta hakuenda hiyo mjadala kwa sababu alikuwa na uoga. Hiyo ni kweli kusema, ni kwa sababu alikuwa na uoga, hakuwa anataka kuenda debate. Na it is the same thing tunaona saizi, kumaanisha kwamba yule mtu wowote ama ile kambi yoyote inasimama na Uhuru Kenyatta, uoga lazima watakuwa nayo. Vile ambavyo tuliona hiyo 2013, uoga ambayo Uhuru Kenyatta alikuwa nayo ikamfanya asiende hiyo debate, ndio uoga sasa pia wamewekea project wao Raila Odinga, sasa hajaenda debate ama ana threaten hataenda debate.
Zungumzia hali ya mgombea kupata fursa ambapo anabadilisha mkondo wa mjadala kuanza kuzungumzia,
Unajua tulivyokaa hapa na Philip anajua mimi ambaye nina participate katika mjadala hapa, mimi ndio nitasema vile ambavyo, yani nikipatiwa fursa kama vile ambavyo umenipatia fursa, ni mimi ndio nitasema okay, nitachukua hiyo fursa kuongea ABCD.
utajibu kadri ya uwezo wako.
Kwa hivyo ile fursa ambayo Raila Odinga atapewa ni yeye, hata kama hao wengine ikiwepo kuwa William Ruto kazi yake itakuwa kuongea maneno ya Rais Uhuru Kenyatta, hiyo ni fursa yake, wacha atumie vile ambavyo ataharibu. Lakini fursa ambayo Raila Odinga atapewa mahali popote, hata sasa hivi ukinipa fursa, ni mimi nitadecide kama nitaongea masuala ya issues ama nitadecide kama nitatukana Philip Etale. Kwa hivyo hiyo maneno ya fursa, unajua ni wale wagombeaji ndio wataona vile ambavyo watatumia nafasi.
Napenda msimamo wako, lakini nafikiri ni vigumu sana kuwaza hivyo kwa sasa. Lakini ungekuwa mshauri wa Raila Odinga kwa sasa hivi, ungemshauri vipi?
Ningemwambia kitu ya kwanza, ukiona tulikuwa tunasema kama Kenya Kwanza tukilalamika kuwa media iko bias. Tulikuwa tunalalamika kuwa hizi ma station wakitupa wakifanya zile features za Kenya Kwanza, kuna vile ambavyo wanazifanya inaenda inakuwa negative. Any kind of publicity is good for you. Na ukipewa fursa uende mahali. Mimi nilikuwa mmoja wao ambaye alikuwa anaambia Naibu Rais William Ruto asiende kwa mjadala. Nilikuwa mmoja wao.
Kitambo ama safari hii?
Wiki mbili zilizopita.
Hata safari zilizopita? Naam.
Kwa sababu wiki mbili zilizopita, kwanza tulikuwa tumeanzia pale tukifanya hiyo debate ya mjadala wa magavana wa Nairobi, na nikasema kitu ya kwanza enye sikupendelea ni hiyo maneno ya kuweka mjadala.
Magavana
Kuna mjadala mbili, moja ya wale ambao yani hiyo council imeona hawa hawajafika, na kuna ile sasa ya the serious candidates. Hiyo kitu kwangu mi nikaona kuwa wakianza hivyo na magavana watafanya vipi kwa presidential debate. Na nakumbuka nikaongea na Vungu nikasema kama wamesema ni 5% ama nini, na pia ikikuja presidential debate waweke yule Wajackoyah na ule mwingine waweke kwa hiyo ya kwanza, na sisi watuachie front runners Raila Odinga na William Ruto. Yani ile hisia zangu zilikuwa kuwa vile ambavyo wana conduct mjadala hizo waweze kukua fair. Na nikaangalia mjadala za county na hiyo ya governor wa Nairobi na nini, na so far nikasema okay, kwanza vile ambavyo walisema watakuwa na mjadala mbili ya presidential debate, nikasema basi ni sawa, kwa sababu wamefuatilia ile mpangilio walikuwa wameanza na Nairobi gubernatorial. Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia Raila Odinga, kwa sababu Philip Etale labda hajamwambia vizuri, kitu ya kwanza, this is going to be prime time, na isipokuwa kutaweza kukua na labda wanaogopa hiyo maneno ya muda utakuwa kidogo kwa sababu ya kujieleza, kwa sababu ndio mimi naweza kuongea maneno mengi kwa muda mfupi, lakini kuna mtu mwingine ambaye anachukua muda kujieleza.
kujieleza.
Kwa hivyo I can understand hiyo ni kitu ambayo pia wako na uoga nayo, kwa sababu Raila Odinga ni mtu anahitaji muda mrefu kujieleza kwa sababu ya namna ambavyo anaongea. Naelewa kumbe ni hiyo ni kitu, it is a valid point. Lakini wangetafuta mbinu zingine ya kusema kwa sababu candidate wetu wako hivi, tungeomba na unajua, kwa sababu ni mjadala na iko na inatumia watu wawili.
Nimrod, I think hiyo that's immaterial, eh?
Kwa hivyo
Subiri, wacha amalize.
Let's go to facts.
mnafaa mtafute njia vile ambavyo sisi tulisema nyinyi.
2017 William Ruto
Subiri Philip,
Unajua,
alisusia mjadala.
nitakupa nafasi.
sitaki kumwambia vile ambavyo aliniambia kwamba mimi si kama yule ambaye wanaongea kwa kwingine.
Naam.
Kwa hivyo anipe nafasi yangu.
Naam. Kwa kifupi tu
Zungumza,
Mimi nataka kukuambia
alafu
lakini porojo mwache.
hivi, sisi tulikuwa na shida tulikuwa na hisia za kuona kuwa hiyo council ama wale ambao walikuwa wanakuja waandalizi, yani the referees of the debate, tulikuwa tumeona kuwa tukiangalia maneno ya vile ambavyo we have gotten coverage, they are already biased.
waandalizi.
Na tukaleta kwa meza na ikaangaliwa, lakini hatukusema hatukuji kwa debate mpaka mfanye ABCD.
Kwa hivyo mkawa na wasiwasi, lakini swala likasawazishwa. Tutaendelea, nataka nimsikie.
Unanipata? Au wanatuambia kuwa msipofanya hivi na hivi na hivi na hivi hatukuji.
Naam. Masharti. Lakini uzuri hawajawaambia nyinyi, wametoa masharti kwa wengine.
Na sasa tunawauliza wametoa masharti.
Naam.
Na sisi kitu ambayo na hiyo na masharti hayo yalikuja baada ya Rigathi Gachagua kuonyesha kuwa maneno ya mjadala pia tuko mbele.
Nipe muda kidogo.
Prof, kuna athari gani kwa mgombea kutofika katika mjadala wa urais? Kuna athari gani? Kabla sijampa nafasi Philip naye kuzungumza.
Mimi nafikiri Nimrod, tunafanya hadhi ya mjadala studioni kuwa chini sana.
Naam.
Correct.
Kwa sababu tukiwa hapa lazima tuwe watu wa kuzungumza kweli na kuzungumza yale ambayo yanaweza kusongeza nchi mbele.
Naam.
Umempa mwenzangu dadangu hapa nafasi ya kusema iwapo angekuwa mshauri, angemshauri vipi huyu ambaye anamuita mradi? Utamuitaje mtu mradi alafu uweze kumshauri?
Naam.
Nafikiri kila ambacho tunafaa kufanya ni kuzungumzia kwa uhakiki jinsi hali ilivyo. Na mimi napenda hivyo kwamba tukiwa kwenye majukwaa ya siasa tunazungumza mengine, lakini tukija hapa ni kama huo mjadala wa urais na naibu rais, tunajadili mambo kiufanisi jinsi yalivyo.
Lakini tukiwa kwenye hadhi yalivyo. Naam.
Nafikiri tukifanya hivyo tutasaidia nchi zaidi, tutasaidia wale ambao wako nje zaidi, na nafikiri hivyo ndivyo dadangu alivyofanya, kwamba tunazungumzia jinsi hali ilivyo na tunaweza kusaidia nchi zaidi na wale ambao wamebaki katikati.
Kufahamu.
Na ningependa kukuambia kwamba ni watu kama 20% navyojua mimi.
Na je, hii asilimia ni kubwa kushinda wakati mwingine wowote wa uchaguzi wa urais?
Unajua kwa nini? Kwa sababu wakati ambapo kuna rais anaondoka na mwingine mpya akija, inakuwa kubwa zaidi kuliko wakati ambapo kuna rais na sasa anaingia awamu ya pili.
Anatarajiwa.
Watu wengi wakati mwingine hata hawapigi kura, maanake wanasema kuna rais tayari, atasogezwa, hakuna haja ya kumbadilisha, wachamalize miaka 10. Na ndivyo ilivyo hata katika kaunti zetu, wakati ambapo kuna gavana wanasema kwa nini muondoe gavana? Kwa hivyo anaanza, ndio maana Gloria atakwambia anaanza akiwa kifua mbele yule gavana na asilimia kadhaa kilinganishwa na wengine.
Prof, zikiwa zimesalia siku chache, je, huwa kuna athari yoyote katika kukosa kufika katika mjadala ama huwa hakuna athari yoyote kwa mgombea?
Kwa kawaida, na mimi nakuzungumzia kama mtafiti, kwa kawaida tofauti iliyopo katika mjadala kabla na baada duniani kote huwa ni kama 2%. Ni asilimia ya chini sana, kama 2%. Ukiangalia Marekani ni 2.2%.
Naam.
Na kuingilia kwingine Canada na kwingine, nimeangalia kote, huwa ni asilimia ya chini sana. Kwa nini? Kwa sababu watu huwa wameelewa wale wawaniaji wanawasilisha nini.
Tayari.
Ukikwambia Raila Odinga watakwambia sijui 6,000 na nini. Ukisema Kenya Kwanza watakwambia naibu rais anazungumzia kuhusu bottom up, anazungumzia na nini, vitu kama hivyo. Tayari washaelewa. Tofauti hapa ni kwamba tutawaweka wale kwa masaa mawili katika sehemu fulani waweze kuzungumzia mambo haya yote kwa pamoja. Lakini tofauti inakuwa kwamba hapa kuna yule ambaye ni mweledi wa kueleza, kuna yule mwingine ambaye atakuwa pole pole na ni mtindo, ni mtu, na kuna yule mwingine ambaye anaweza kueleza vizuri, mwingine akawa na tatizo, si kwamba sera zake ni mbaya, akawa na matatizo. Na ndivyo tulivyo, hata tulivyo hapa unaweza kuona kuna mwingine anaeleza,
Ina maana kwamba kuna mmoja akaeleza sera 5, mwingine 10, lakini wa 5 akaeleza vizuri zaidi hata kama ni polepole.
mwingine akaeleza sera 3 ama ule 10, mwingine akaeleza vizuri, mwingine akatumia maneno ya kufurahisha zaidi, si sera, lakini maneno ambayo kidogo yanavutia hamasa ya Wakenya
Kama Wajackoyah hivi.
sitaki kutaja majina manake sitaki kumpigia kampeni mtu.
Maanake nataka tuje huko pia baadaye.
Lakini kwa hiyo mitindo, lakini nakwambia kote duniani, hata Marekani, ukiangalia mjadala uliokuwepo wakati wa Trump, ukiangalia mjadala uliokuwepo wakati wa Obama kwa mfano mwaka 2010, na nilikuwepo Marekani wakati huo, utaona kwamba tofauti inakuwa kati ya yule ambaye anaweza kujieleza vizuri na wakati mwingine kujieleza huko vizuri si kuhusiana na yale ambayo anataka kufanya, lakini ni jinsi alivyofasaha katika kujieleza. Lakini mijadala duniani kote, Nimrod, huwa na tatizo moja kwamba inatathmini jinsi mtu alivyo mweledi wa kueleza jambo, jinsi mtu alivyo mwepesi wa kueleza jambo, jinsi mtu anaweza kudanganya bila kuogopa, na jinsi mtu anaweza kueleza kwa maneno mengi kumliko yule mwingine. Mwishowe tunasema kwamba utakuta mjadala unakuwa mzuri, lakini je, wamejadili kuhusiana na nini haswa? Na unaweza kutathmini maneno hayo ambayo nimekuambia manne kwa kuzingatia mjadala ambao uliofanywa kati ya wawaniaji Rigathi Gachagua na Martha Karua kwa jinsi ambavyo walishughulikia masuala maalum.
Naam.
Utaona kwamba kidogo ilikwenda chini, lakini kwenye cheche za maneno ilikuwa juu.
Naam. Nitakuja kwenu maana tunakwenda mapumzikoni kidogo.
Ndio utamu wa mjadala, lakini
Nitakuja kwenu, saa nyingine ni utamu, ucheshi na kadhalika, lakini nitakuja kwenu mnieleze kwa mtu ambaye pengine ataonekana kukosa heshima katika mjadala, huwa mjadala ule unaathirika vipi na unaathiri vipi kampeni yake, kama kuna kuathirika kwa vyovyote.
ndio utamu wa mjadala.
Lakini nitakuja kwenu sasa hivi. Tunajua Philip na Immaculate tutakuwa nawapa nafasi. Mtazamaji, usiondoke hapo ulipo, tunaendelea na mjadala wetu hapa studio kabla ya mjadala muhimu hapo jioni ya leo.